Naima mpenzi, tumeruhusiwa kuondoka. Sitaki kuamini kabisa. Vipi wewe unajisikia vizuri? Unaona kweli tunaweza kwenda nyumbani? Maana dokta kaniambia kwamba hakuna complication yoyote ambayo imetokea. Hivyo tunaweza tukaondoka tu hata sasa hivi na mtoto wetu jamani. Nina furaha sana kama tukiondoka na kichanga chetu nyumbani. Nimeshafanya pia na malipo kila kitu. Lakini je, wewe afya yako unaionaje? Tunaweza kuondoka muda huu?
Ni sawa tu Gaspar mpenzi wangu. Mimi niko na afya tele kabisa. Tunaweza tukaondoka. Ila kuna muda mtoto alilia muda mrefu kweli. Aliniogopesha. Na hivi ni mtoto wangu wa kwanza. Sijui hata kinachoendelea. Lakini dokta alipokuja aliniambia kwamba ni kawaida kwa watoto wachanga kulia hivyo, na sijazoea kwa kuwa pia ni mtoto wa kwanza, na sikuwa najua kama watoto wanalia muda mrefu hivyo. Ila baadaye nilimbembeleza na kumnyonyesha akanyamaza na kulala. Hivyo tunaweza tu tukaondoka kama umesha clear kila kitu. Tuondoke tu mpenzi. Huko hospitali nako sio kuzuri.
Ni kweli kabisa dokta alivyokuambia. Kulia kwa watoto wachanga kama hawa ni kawaida kabisa. Kwa hivyo kama ulimnyonyesha pengine labda ilikuwa ni njaa na ndio maana aliweza kutulia na kulala. Basi ngoja tuandae gari tuweze kuondoka mpenzi wangu.
Naona mmesharudi sasa, nipeni huyo mtoto nimbebe.
Yaani mimi sitaki kusikia hizo habari zako mama. Huwezi kumshika mtoto wangu hata siku moja. Unakumbuka asubuhi wakati natoka hapa uliniambia maneno gani? Ni maneno gani ambayo ya kumwambia mzazi ambaye anategemea kwenda kupata mtoto hospitali? Hata tu kumpa baraka, unampa maneno mabaya. Eti hutakaa uzae wewe. Utazaa mzoga. Hivi kweli ni maneno mazuri hayo? Sasa hivi unataka umbebe. Nani kasema? Yaani hutamgusa mtoto wangu mama. Kamwe huwezi kumgusa. Na mume wangu ameshampeleka chumbani. Sasa nikuone siku unambeba. Sitakuelewa kabisa. Una maneno mabaya sana wewe. Sijawahi kuona. Watu wengine wanafurahia wajukuu wao, lakini wewe kazi tu kuongea maneno mabaya na laana mbaya.
Acha kujibishana na watu wazima wewe. Kwanza wewe sio mtu ambaye niliyemchaguliwa mwanangu. Mimi sikupendi kabisa. Nashangaa tu unajipendekeza pendekeza kwa mtoto wangu. Nani kakwambia mtoto wangu anakutaka? Muone kwanza, kuzaa utazaa wewe. Walizaa wangapi na sasa hivi hawana watoto? Nenda huko na litoto lako.
Mama, hata uongee maneno gani, siwezi kuvunjika moyo, na nimeshakwambia hutomuona mwanangu. Kwa hivyo acha tu kujipigisha kelele, ngoja niende zangu nikapumzike.
Hivi mama, huoni hata vibaya kujibishana na mama ambaye ametoka kujifungua? Badala umpe muda akapumzike, kazi tu kuanza kuzozana zozana hapa. Ni kwa nini unamchukia hivyo Naima wangu? Ni kitu gani haswa kibaya ambacho Naima wangu amewahi kukufanyia mpaka itokee kumchukia namna hiyo? Kama unamchukia Naima, naomba unichukie na mimi. Kama utampenda, basi na mimi utanipenda, la sivyo na mimi pia utanisahau. Naomba umheshimu mchumba wangu. Ameshakuwa mchumba wangu tayari, tena nimemvisha pete baada tu ya yeye kujifungua. Hivyo naomba umpe heshima zake tafadhali.
Yaani Gaspar mwanangu, kumbe kweli umekosa akili. Yaani kabisa umediriki kumvisha pete huyo kikaragosi huyo. Kabisa huyo naye ni wa kuvishwa pete huyo. Hana hata hadhi ya kuwa na wewe. Hivi hayo macho yako hayaoni vizuri? Mimi nikikwambia kwamba kuna mtu nimekuandalia hutaki kunielewa. Umeona huyu ndo anafaa, si ndio? Sasa mtakiona nakwambia, mtakiona. Yaani umemvisha pete bila idhini yangu. Sasa subiri. Subirini nakwambia.
Mama, ongea uongeavyo, lakini Naima ndio chaguo langu. Huyo ndo mpenzi wa maisha yangu. Tena ameshanizalia mtoto. Nimemvisha pete na hivi karibuni tunasubiri tu mtoto akue kidogo tuweze kufunga ndoa. Hivyo mama, huwezi kufanya lolote. Nimemchagua mimi. Hivyo sio lazima na wewe mpende. Kama wewe hujampenda basi niachie mimi. Mimi nimempenda. Haikuhusu sana. Niachie mimi, ndo nitakayeishi naye na ndo mtu ambaye ninayempenda. Siwezi kuhangaika na mtu yoyote ambaye utakayemleta hapa. Naomba uniache tafadhali. Unipunguzie makasiriko.
Gaspar mpenzi, mpigie basi wifi Rasma. Si unajua tena yeye ndo alisema atampatia mtoto jina. Tumpe hizi furaha mara moja.
Tuweze kumpa mtoto wetu jina mara moja, au wewe unaonaje?
Bila shaka, ngoja nifanye hivyo. Najua dada yangu atafurahi sana kusikia kwamba tumebarikiwa mtoto wa kike. Naona kaka anapiga. Halo? Halo? Niambie kakaangu, nipe habari. Njema dadangu, wifi yako hapa anataka kuongea na wewe.
Oh, hakuna shida. Kwanza jamani, ongereni, ongereni sana kwa kupata kitoto kichanga. Yaani nina furaha sana, natamani ningekuwepo huko. Yaani kama ingekuwa ni amri yangu, ningegeuza leo leo kuja huko. Lakini sitaweza jamani. Yaani nawapongeza sana jamani, wazazi wapya duniani. Jamani wifi, tunashukuru sana kwa pongezi zako. Yaani kweli tungefurahi sana ungekuwepo, lakini ndio hivyo, kweli haitawezekana. Sasa tunachosubiria tu ni jina la mtoto. Si unajua tena wewe ndio mume. Mume mwenyewe jamani, tumebarikiwa mtoto wa kike, kwa hivyo jina nadhani utakuwa ulishaandaa ulivyokuwa unataka kumpatia mtoto wetu jina. Hivyo tunasubiria tu jina mwenzangu. Tutajie jina tuweze kumpatia mtoto wetu.
Halahala jamani, na hilo jina lisije tu kuwa Mzizi. Mimi sitaki majina mabaya ya mtoto wangu jamani. Nataka jina liwe zuri, kama uwezi utuambie tu, mimi nimtafutie mtoto wangu mwenyewe jina. Sawa dadangu? Jamani kaka Gaspar, unadhani mimi nitampa mtoto jina la Mzizi? Jamani, siku hizi kuna majina mazuri hatari. Mimi nimeshaandaa jina zuri sana. Ngoja nikaliangalia kwenye notebook yangu. Yaani mtalifurahia hilo jina. Mambo ya Mzizi jamani yamepitwa na wakati. Jina unatamka mpaka ujing'ate midomo. La nini?
Sasa hilo swala lilo mtajuana wenyewe nyewe wazazi wawili, awe ustadhati, awe sui nani, hilo ni jukumu lenu. Jamani, nishapata jina. Jina mtamuita Kaila. Kaila ni jina zuri sana. Nimelipenda sana.
Jamani wazazi wapya, mimi naona muda wangu wa kuondoka nyumbani umefika. Giza linaanza kukaribia sasa.
Jamani, mbona unawahi kuondoka? Ila kiukweli nakushukuru sana rafiki yangu Leila. Bila wewe sijui hata ningefanyaje kule hospitali, maana ni wewe tu na mume wangu ndio mlikuwa pale. Umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Nakushukuru mpenzi. Na kweli utakuwa umechoka. Kuanzia asubuhi mpo na mimi. Nenda mwenzangu kapumzike. Kama ukipata nguvu kesho labda utaweza kuja kuniona tena. Nakushukuru mpenzi, sijui hata nikupe nini.
Wala hata usijali rafiki yangu, sisi na marafiki tunatakiwa kusaidiana kwenye shida na raha. Na kweli kesho kama nikiweza nitakuja tena kesho kuja kuangalieni.
Basi sawa shoga yangu. Nadhani hiyo kesho ukija tutaongea mengi sana. Unishauri pia. Si unajua tena huyu mama mkwe wangu huyu mtarajiwa. Si unajua anavyonichukia. Sijui ni kwa nini ananichukia namna hiyo. Lakini Gaspar ananipenda sana na mimi pia nampenda Gaspar. Mimi nitafanyaje na huyu mtoto mchanga tayari? Kama ananichukia namna hiyo nitaweza kweli kuendelea kuishi kwenye hii familia? Anavyonichukia jamani. Yaani natamani ningekuwa na uwezo, hata ningeondoka tu au tuweze kuhama hii nyumba, mimi pamoja na Gaspar. Lakini nyumba yetu bado haijakamilika. Hiyo ndio shida.
Naima, swala la kuhama hapa sidhani kama ndo suluhisho la kumfanya yeye aweze kukupenda. Kama na anakuchukia, atakuchukia tu. Wewe inabidi ujikaze. Utaishi hapa hapa na mume wako. Cha muhimu ni kwamba umesema ya kuwa Gaspar anakupenda. Hilo ndo la msingi, na umeshavishwa pete. Una mtoto mchanga sasa hivi, wewe unadhani utakwenda wapi na huyu mtoto mchanga? Kama huko baadaye nyumbani ukikamilika, mtaondoka. Ila kwa sasa hivi rafiki yangu, ujikaze tu, ukae hapa. Jitahidi tu kufanya mambo yako, usijihusishe naye sana. Huo ndio ushauri wangu kwa sasa. Mama, mimi naondoka. Kwaherini jamani. Wewe shoga yake na kikaragosi, mwambie mwenzako ajiandae kubeba mzoga. Umefanya vizuri sana kuileta hii. Hii ndo ya muhimu zaidi kuliko hata ambayo imeshafanyika huko hospitali.
Sasa mama, hii utaifanyia kazi gani? Mimi sijaelewa ujue. Unaenda kufanya nayo kazi gani na itasaidia kitu gani?
Wewe bado ni mtoto mdogo, hujajua bado mambo. Sasa hii nakwenda kuifanyia kazi maalum sana. Nakwenda kuichanganya na visa na dawa zangu zingine ninazozijua. Yaani atanuka huyo mwanamke mpaka mume wake amkimbie.
Huyo si mume wake mtarajiwa, amkimbie na kuambia. Alafu pia nitafunga hicho kizazi chake, hata kaa apate tena mtoto katika hii dunia. Anijui vizuri.